Leo sijaona tumefurahi na wimbo wetu. Tusimame kidogo tuimbe wimbo wetu mshikamano kidogo.
Solidarity forever. Solidarity forever.
Aya.
Solidarity forever.
For the union makes us strong.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja.
Aya.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja.
Kujitenga hatari. Haya shime tujiunge.
Haya. Haya shime tujiunge.
Twende.
Haya shime tujiunge.
Kujitenga hatari.
Hatari.
Solidarity
forever.
Wafanyakazi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nyinyi ndio mnabeba dira, dhima na malengo ya tume. Mkishirikiana kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi, mtaendelea kuleta mafanikio katika uendeshaji wa shughuli zote za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mkurugenzi alikuwa anaeleza hapa masuala ya uboreshaji wa majaribio mmefanya kwa siku 7 kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba 2023. Zoezi hili mmelitekeleza kwa nguvu na ari ya juu, jambo linalopelekea kufanyika zoezi hili kwa ufanisi kabisa. Tumeona kwamba mmejipanga, tumeona kwamba mko tayari na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kuanza mapema mwaka 2024. Endeleeni na spiriti hiyo hiyo ya umoja na mshikamano. Lakini mfanye kazi kwa bidii na mkajiepushe na mambo yanayoweza kuathiri utendaji wa majukumu ya tume. Lakini epukeni kujihusisha na vishawishi vya namna yoyote ile ambavyo vitapelekea kukiuka maadili na uvujishaji wa siri. Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunawategemea sana. Ni chombo muhimu sana kwenye taifa letu. Kwa hiyo mkashikamane, nimehimiza sana. Mshikamane, muwe na ushirikiano na ushirikiano uwe ndio nguzo yetu. Hii itasaidia kufanikisha majukumu yetu kwa pamoja na kwa kasi zaidi. Kama mnavyojua, tunaelekea katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litakaloanza mapema mwaka 2024. Na wasihi kujiandaa kikamilifu na kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa 100%, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha maandalizi yote yanakamilika kwa wakati. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, napenda kuwaasa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu mnapotekeleza majukumu ya tume, na mnatakiwa kuepuka lugha zozote za uchochezi zinazoweza kuleta uvunjifu wa amani na kuhatarisha maisha ya Watanzania.